Zaidi ya familia 145,000 zimeathirika na baa la njaa katika kaunti ya Kilifi, 25,500 katika kaunti ya Lamu, 165,000 katika kaunti ya Kwale na 107,000 katika kaunti ya Tana River. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini, kuna hofu kuwa watu zaidi eneo la Pwani wanakabiliwa na baa la njaa, shirika hilo sasa likitazamia kuzindua zoezi la kuwatumia pesa wahanga ili kukimu mahitaji yao. Fauka ya hayo, viongozi kaunti ya Lamu wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo sawa na mamlaka ya kukabiliana na ukame NDMA kuharakisha kutuma ripoti kuhusu janga la njaa ilivyoathiri wakazi wa Lamu ili serikali ya kitaifa isambaze chakula Lamu kwa haraka. Idadi kubwa ya wakazi katika kaunti za mkoa wa Pwani zashuhudia baa la njaa kufuatia ukame uliosababishwa na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Kaunti za Lamu, Kilifi, Kwale na Tana River zikiwa kaunti zilizoathirika zaidi. Wito ukitolewa kwa serikali ya kaunti ya Lamu sawa na halmashauri ya kukabiliana na majanga NDMA kuharakisha kutuma ripoti kuhusu hali ya janga la njaa ilivyoathiri wakazi wa Lamu ili serikali ya kitaifa isambaze chakula Lamu kwa haraka.
Tuna county government ambayo inafaa kubajetia chakula tuweze kugawia hawa wananchi wetu. Kando na ile michango huwa tunafanya huko nje, tuweze kufanya mchango kama viongozi wa hapa, tuongeze katika kiti ambayo umepewa na rais ya kugawa chakula, tugawie watu wetu chakula.
Viongozi mbalimbali wa Lamu walihudhuria mazishi ya Mama Beatrice Nyokabi, mkewe mwanasiasa mkongwe Mzee Karanja Chege aliyekuwa diwani kwa muda wa miaka 30 eneo la Mpeketoni, walikosema janga la njaa linawakosesha wakazi usingizi na kuna haja ya serikali na vyombo husika kuwajibika.
Rais ametoa 2 billion. Sasa hiyo pesa sisi kule huitafuta, lakini sisi we are not implementers. Implementers wa huku kina county, kina county commissioner, kina NDMA, hao ndo hizo pesa zitakuja kwao. Sisi nkutafuta tu wao waje watoe chakula huku.
Kama njia mojawapo ya kutuliza makali ya njaa eneo la Pwani, shirika la Msalaba Mwekundu nchini linapania kuanzisha zoezi la kuwapa pesa za kujikimu wahanga wa hali hiyo katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, hali kadhalika kaunti za Lamu, Tana River na Kwale.
Tunaenda kusaidia familia 750 kwa kuwapatia hela kwa miezi miwili. Kila mtu atapata 5,500 kwa miezi inayokuja miwili. Hizi pesa hizi jamii ukiangalia ni 750 ni chache sana ukiangalia na zaidi ya watu 145,000 ambao wameathirika katika Kilifi County. Wale ambao tunawalenga katika hii cash transfer ama hizi fedha ambazo tutawapatia ni kina mama ambao wako ni wajawazito na kina mama ambao pia wana watoto chini ya miaka 5. Tunalenga hawa kwa sababu hawa ndio katika hali ngumu zaidi ukilinganisha na hawa wengine, na pengine wale wakongwe, wale wazee ambao pengine hawako katika miradi ya serikali.
Katika kaunti ya Tana River, shirika la Msalaba Mwekundu linatarajia kutoa msaada wa chakula kwa nyumba 500 ambazo zimeathiriwa pakubwa na baa la njaa. Kwa mujibu wa meneja wa shirika hilo eneo la Pwani, Hassan Musa, wakazi katika eneo la msitu wa Boni wakiwa tayari wamepokea chakula hicho.
Ukweli ni kwamba hali inazidi kudorora kuhusu hali ya ukame katika mkoa huu, hasa ukizingatia katika kaunti 6, 4 zimeathirika zaidi ikiwemo Kwale, Kilifi, Lamu na Tana River. Hii ni kutokana na kwamba mwaka wa 2020 mvua haikuwa ya kutosha na mwaka huu pia mvua imekuwa si ya kutegemea kwa kutosha. Katika mkoa wa Pwani zaidi ya watu 350,000 wameathirika na tatizo hili janga la ukame. Kilifi peke yake ina watu ambao ni zaidi ya 145,000 wako katika hatari ya kupata tatizo hili la janga la kitaifa. Ukienda Lamu kuna watu zaidi ya 20,500 ambao pia nao wako katika tatizo hilo. Kwale 165,000 kutokana na takwimu ambazo zimetokea mpaka kufikia sasa hivi. Tana River ambao kwa sasa hivi tuna takwimu zinazosema 107,000, lakini namba hii huenda ikaongezeka.
Ukosefu wa mvua aidha umewakosesha mifugo lishe, familia nyingi zikipoteza mamia ya mifugo wao.
Si watu peke yake walioathirika, but pia kuna idadi kubwa sana ya wanyama ambao wamefariki.
Jumla ya mifugo 6,000 wamekufa kutokana na njaa katika kaunti ya Kilifi, Tana River naye ikiwapoteza mifugo 3,000. Kaunti za Lamu na Tana River zikipoteza mifugo kwa sababu za ufugaji kuhamia kaunti hizo, ili pia likisababisha mikwaruzano baina ya wakazi.
Uko uwezekano mkubwa sana kwamba hizi namba pengine ni zaidi ya hizi ninazozitaja kwa sasa hivi. Hali hii imeweza kuathiri kwa sababu si chakula peke yake ambacho kimeathiri, watu wanaathirika nacho, bali hata maji. Ukienda sehemu za Boni Forest ambazo ni sehemu za Lamu, area ya Basuba, sasa hivi kuna maradhi ambayo yameanza kutokea, bilharzia. Watu zaidi ya 45 sasa hivi wana matatizo ya ugonjwa ya bilharzia ama kichocho katika sehemu hiyo. Na hii ni kutokana kwamba maji ambayo wanatumia kwa sasa hivi ni machafu. Wana tatizo la insecurity, wana tatizo la COVID, na sasa hivi wana tatizo jingine ambalo ni la ukame. Kwa hiyo watu wanazidi kupata shida, wanafunzi wengine wameanza kuacha kwenda shule.
Serikali aidha inashirikiana na washirika mbalimbali ili kukabiliana na ukame unaokumba zaidi ya kaunti 10 kame. Mnamo Jumatano, Wizara ya Ugatuzi ikipokea kitita cha shilingi milioni 1.5 kutoka kwa Umoja wa Mataifa humu nchini ili kutuliza makali ya ukame. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.